Kaka, mimi nimekuita hapa, nataka shemeji yako anipe talaka yangu.
Na usipotoa talaka kuna kitu utafanya. Shemeji, unategemea nini? Unataka nini tena hapo? Au unataka uwe ndondocha?
Swala analosema kuwa simridhishi ndani, sijiwezi, sijui na kibamia, hayo mambo ni ya uongo.
Kilichoingia kichwani kwako. Eh bana, sasa hivi mimi nitatembeza makofi humu ndani.
Dondocha, dondocha, maisha ni ndondocha. Wananitaka pasta zela mishenyentu, watoto wazuri kwangu wanafata show, paka wake za watu mimi napita nao, japo mke wa mtu sumu.
Sasa cha msingi wewe andika talaka, mkabidhi huyu.
Hapo hapo samani. Anipe mimi ndio alionioa.
Kapata mchepuko. Sio bure bure.
Maana ya ndoa manake ni watu hawa wawili, mke na mume tu. Sasa leo unadai talaka kweli? Kuna yaliyokusibu kweli dada yangu kweli mpaka unadai talaka? Hebu niambie, funguka dada yangu.
Sio kuingia ndani kulala.
Basi labda ushindi.
Napotoka kazini tu.
Lile swala la kwa mganga. Nimeenda kwake nimekaa siku hizi tatu.
Cha kwanza halali nyumbani, cha pili anagubu, cha tatu aniridhishi.
Tangu bado nampenda sana. Unajua nampenda. Nampenda sana. Kwa hiyo swala la kutoa talaka kusema kweli bado sijalifikiria kabisa kaka.
Kama hajiwezi ndani dada yangu, tangu awali ilikuwaje? Maana mmeanza vizuri, penzi shamte shamte. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili sijasikia, mwezi wa tatu, mwezi wa nne sijasikia. Huu mwezi wa tano, mwezi wa sita ndio kwanza naanza kusikia maluelue.
Wananitaka pasta zela mishenyentu, watoto wazuri kwangu wanafata show, paka wake za watu mimi napita nao, japo mke wa mtu sumu, maziwa yapo geto. Pamba kali, pafyumu ya bei, wake za watu wanashoboka. Mda mwingine najiuliza mimi, kwani nimepatwa na nini? Au vya kulisi ndo vinazidi.
Usije nini ndugu yangu, jiona ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu. Usije mjini, usije mjini. Mzee Kijoka, baba wa famili, analea mabinti lakini hakuna amani. Kila siku ni kelele, maneno makali.
Naitwa Mara Boy, naitwa Mara Boy, naitwa
Hivi mtoto alivyokuwa mzuri hivi. Ndo nakuwa naye mimi sina enjoy jamani.
Mara Boy. Naitwa Mara Boy, mwenzio nakupenda sana mrembo, usije ukanikataa, nimekutana na wewe maraika. Naitwa Mara Boy. Naitwa Mara Boy, mwenzio nakupenda sana mrembo, usije ukanikataa, nimekutana na wewe maraika. Naitwa Mara Boy. Naitwa Mara Boy. Naitwa.
Mshukuru Mungu. Unajua yani katika kitu ambacho nimefurahi leo ni kukutana na peace kama wewe. Wallahi wewe ni mzuri. Yaani mimi toka huu mtaa wote nimezunguka, sijawahi kukutana na peace kama wewe.
Yaani pisi imenyoka. Hivi unaitwa nani?
Wewe jina langu la kazi gani?
Yaani kukujua jina kwangu ni muhimu kwa sababu mimi huu mtaa mzima, yaani mimi ni utawala, alafu ndo kwa mara ya kwanza nakuona pisi kama wewe. Sijawahi kukutana, nimekutana na vishongongo kibao huko, lakini pisi kama wewe sijawahi kukutana nayo hata siku moja. Ndio maana nimekuuliza jina.
Hivi wewe kaka unanichukuliaje? Yaani unavyonichukulia unanichukuliaje malaya eh? Au unanichukuliaje? Kwa hiyo kila mwanamke anapita hapa na mtongoza. Yaani unamaanisha ushaburuza kote sasa unasubiri wale wageni wageni wanaoingia, si ndio?
Kwani anayompenda mtu kwa mara ya kwanza ni malaya? Yaani mimi moyo wangu ulivyoona ukashtuka pap. Ndio maana nimekusimamisha. Yaani naomba hata japo hata dakika hii unisaidie hata namba ya simu.
Sitaki.
Ila sio kesi. Mimi najua, si unajua vocha nyinyi watoto mnapenda kuungaunga mabando nini fresh. Mimi nakuzingatia barida, wewe unicheki tu baadaye tubonge. Kubabake. Yaani hela anachukua yule mtoto. Afu kudadeki mimi mwenyewe hela sina. Hiyo 10,000 ndio hela ya kula leo. Sijui natoboeje leo. Aya. Lazima niwafuatilie we. Aya, lazima niifuate mimi sijawafala. Ebane, bonge la kasiri. Kumbe pazuri hivyo akishua huyu. Wawe, mimi nakufa naye huyu. Yaani huyu ndio atanilea. Yaani mazingira yangu mwenyewe sielewi. Yaani misumari tu. Yaani mimi simkwepeshi huyu. Oa vipi bro?
Vipi? Poa kama kawaida.
Baria?
Farida.
Baruza?
Hebu sema shida yako. Una shida gani?
Oa kuna pisi mbili zimeingia humu ndani. Kwa watoto shombi shombi wa Kiarabu.
Hivi zile ni pisi au watoto?
Niliacha jembe nikaja kutafuta,
Zile pisi mwanangu, yaani unahitaji wale shombi shombi wa Kiarabu, yaani unahitaji watoto.
Haya, una shida nao gani?
Kwa wale wamechukua teni yangu, au sio? Wakanunue vocha, wamechimba nayo.
Kwanza wewe brother, hebu kwanza subiri kwanza. Hebu tuachane na mambo mengine yote hayo, tuachane nayo. Mimi unanikumbuka vizuri wewe?
Sasa wewe kukumbuka ili iweje sasa?
Hii sura unaikumbuka?
Mzee Kijoka, baba wa famili, analea mabinti lakini hakuna amani. Kila siku ni kelele, maneno makali, dada kwa dada, mapambano hayakomi. Nyumbani jela, mzee anachoka, anapiga moyo konde, lakini hajawahi toka. Anajiuliza, nilikosea wapi? Watoto weke wa kike hawataki kuelewana. Usije mjini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu, usije mjini, sije mjini. Mimi ni Mulile, kulima kijijini, nilikuwa na jembe mkononi na mke wangu pembeni. Tulikuwa shambani tukitafuta tonge. Kapasta kapiga simu akasema na kuomba uje, njoo mjini, kuna kazi ya maana. Nikafunga safari, moyo una matumaini. Tulifika stendi, jua linawaka, mara wa Subiri rafiki, nampigia Mulile, simu haipatikani, nilitiwa tayari, yupo ananisubiri. Siku zinapita, moyo unazidi kuwa na wasi. Baada ya siku 3 tukakutana mitaani, alikuwa mchafu, sura ya huzuni. Nikamsaidia akapata hiyo kazi, lakini mjisi wa huruma wala nasi. Usije mjini ndugu yangu, mji una ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu, usije mjini, usije mjini. Mke wangu alianza kubadilika, mjuli mlevi akaanza kunichukia, alinitupa kaingiwa na tamaa, nikabaki peke yangu na ndoto zangu za jana.
Niona hapa mwenzio. Nimeagizwa nikalete vocha. Cha kushangaza sasa, yani njia ya kurudia pale kwenye lindo langu sijui, nishaisahau.
Ah, yaani mwanangu nacheka kama mazuri, ushaona.
Unanicheka?
Sababu wewe una mwezi pale kazini. Sasa unashindwa kukalili vichochoro chochoro.
Sasa huo mwezi kazini ndugu yangu mimi ninazurura. Mwezi mzima nimekaa pale pale ndani, ghafla tu leo mtu anakwambia nenda kaniletee vocha.
Sasa ndugu yangu, ina maana wewe umetoka umeenda kununua vocha. Pale getini umemwachia nani yule yule?
Pale getini bwana, pale mimi sijamwachia mtu, nimetoka tu.
Ndugu yangu, unajua hizi kazi. Alafu huu msala. Kumbuka zamana nimebeba mimi, ushaona. Sasa pale unapotoka kiholela holela, utakalotokea lolote, msala wote ambao utakaotokea, mimi ndo nimebeba zamana ndugu yako.
Mimi naelewa ndugu yangu, lakini sikuwa na namna, ningefanyaje? Alonipa ile kazi ndio ameniagiza vocha, ningefanya nini?
Basi sawa, kwa kuwa umeonana na mimi, hilo halina shida. Mimi nitakupeleka. Lakini siku nyingine kuwa makini hizi kazi za watu, alafu na maana utakapotoka msala ukitokea tu kazini pale, mimi nitakualiani. Alafu dakika za mwisho uaminifu utashindikana kwa yule mtu.
Mimi naelewa ndugu yangu.
Basi haina noma, ngoja nikupeleke. Ila siku nyingine ndo kama nimekwambia.
Sawa.
Tokea kulivyokucha asubuhi sijala kitu chochote mpaka midai saa 7 mchana. Hivyo mimi nimsubirie mpaka jamaa arudi aanze kuniuliza umekula nini au hujala chochote kitu. Itakuwa iko mimi kwangu haikifai kitu kama hicho. Na hapa sasa muda huu wa saa 7 mchana, na nitakula nini? Ila sawa, ngoja ostaz huyo anakuja. Huyu boya huyu ndo atanipa hela ya kula.
Vipi?
Hebu kwanza.
Safi.
Eh?
Oa shehe, sikiza ngombe mimi mwanangu msela nimekaa tu kitambo pale naona wewe unapita pita ndezi ndezi tu.
Eh?
Hebu toa ulichokuwa nacho kabla yani kwa sijakufanya kitu kibaya.
Nitoe kipi? Nitoe kipi cha kwako cha kwangu mimi?
Oh.
Nitoe kipi?
Shehe, toa ulichokuwa nacho kabla sijakufanya kitu kibaya.
Nini?
Oa shehe.
Unataka unifanyaje? Ah, kumbe unaziweza hizo. Ah, ngoja, kumbe unaziweza?
Naziweza. Uko vizuri?
Ah.
Oa mwanangu mimi napasua sasa hivi njoo.
Ngoja kidogo, ona unaziweza hizo.
Njoo shehe. Njoo shehe. Yaani mimi ndo nakupenda kama watu kama nyinyi nikupasue basi.
Hizo unazipenda hizo.
Njoo shehe.
Yaani wewe shehe huko madrasa kwenyewe mbona tumesikia?
Kumbe shehe uko vizuri.
Yaani wewe bahati yako nakwambia ningekuvunja huo mkono huo.
Eh.
Yaani mnatoa na mashehe wanyonge au sio? Yaani nakwambia ni wewe. Bahati yako leo. Tena ukaambia na waoni wenzio, ukaambia na waoni wenzio, mashehe sio kuchezea. Tuko vizuri, Allah akatujalia bwana. Shezi nini?